Wanahofu kwamba wale watu ambao tumesimama viti na vyama vya Kenya Kwanza tuna nafasi kubwa sana ya kwenda kuweza kushinda, na ndio maana waliweza kusema kwamba watatuharass, watatuintimidate, na ndio hiyo wanafanya, kwa sababu kura imebaki tu siku 7 watu waweze kupiga kura. Na juzi Mheshimiwa Khalwale ambaye ndio senator wetu hapa Kakamega County wa chama cha UDA waliweza kumshika wakampeleka kotini. Juzi tena Mheshimiwa Washiali wakakuja kumshika pale hivyo Bukhungu Stadium, wakawa wamempiga sana wakitaka kumpeleka kotini. Sasa leo imekuwa ni mimi. Na sisi wafuasi wa William Ruto hapa Kakamega County tumekuwa tukiharasiwa kwa miaka 5 sasa. Tumekula tear gas, tumepitia makesi ila haieleweki, tumepitia kila aina ya vitisho. Lakini mimi nataka kuhakikishia watu wa Kakamega County kwamba Hadija Nganyi niko kwa ballot. Ndio maana sielewi kwa nini hii kesi kwa sasa, kwa sababu ni jambo ambalo tuliweza kuzungumza na tukaweza kumaliza, na ndio sielewi. Ndio nimesema kwamba nangoja wakili wangu aweze kukuja, alafu tukienda hivyo kotini waweze kutueleza kinagaubaga kwamba ni nini kinachoendelea. Nimewauliza identification yao, wenyewe wamevaa raia, hawako kwa uniform, wamevaa raia na hawana identification yote. Alafu gari ambao wamekuja nayo ni gari private, pia haina identification yoyote. Na mimi ninashuku, jana tumekuwa na rally hapa Kakamega na Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto, ambapo nilisema juzi mfuasi wetu mmoja Mheshimiwa Washiali aliweza kupigwa na maaskari wakati tulikuwa tunaenda kutafuta venue pale Bukhungu. Na jana nikasema statement pale kwa rally, nikasema kwamba Rais Uhuru Kenyatta aache kutumia askari vibaya, kwa sababu amekuwa akitumia askari vibaya kuenda kushika wafuasi, haswa wafuasi ambao wanaelekea mrengo wa Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto. Na ninashuku kwa sababu ya hiyo statement ambayo niliambia rais wetu aache kutumia vibaya askari, ndio maana wameweza kunifuata leo, wanakuja kuniambia kwamba wamekuja kunishika.